Naam, karibu tena. Majadiliano kati ya kamati maalum iliyoundwa na Rais Dr. John Magufuli na wawakilishi kutoka Barrick Gold Corporation juu ya biashara ya madini yanayochimbwa na migodi ya kampuni hiyo hapa nchini yameanza leo jijini Dar es Salaam. Florian Kaijage anatuarifu zaidi.
Kamati maalum ya Tanzania inaongozwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na kamati ya Barrick Gold Corporation inaongozwa na afisa mwendeshaji mkuu Richard Williams. Akizungumza kabla ya kuanza kwa majadiliano hayo, Profesa Kabudi amesema kamati yake imejipanga vizuri kujadiliana na Barrick Gold Corporation juu ya madai ya Tanzania katika biashara ya madini ya kampuni hiyo hapa nchini na itahakikisha inasimamia maslahi ya Tanzania ipasavyo.
Watu wengi lazima wafahamu kwamba majadiliano sio tukio, majadiliano ni mchakato. Kwa hiyo pamekuwa na mchakato wa muda. Hii si mara yangu ya kwanza kukutana naye, tulishakutana kabla ya hapa hapa Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni mikutano ya maandalizi, na baada ya hapo kwa wiki nzima iliyopita tumekuwa na mikutano ya maandalizi ili kuandaa sasa mkutano wenyewe ambao tunauanza leo wa majadiliano haya. Ni wazi kabisa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo ni huru na nchi ambayo inajitegemea kwa maana ya kuwa na mamlaka yote ya dola na ambayo kila wote tunaofahamu kwamba mali asili zote ni mali za nchi hii. Sasa imeanza kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba mali asili hizi ya kuwepo madini na dhahabu yanatumiwa kwa namna ambayo yanawafaidia Watanzania na hasa Watanzania wa kawaida, ukizingatia kwamba madini tofauti na mazao yakichimbwa yamekwisha. Kwa hiyo ni wakati na sisi Watanzania sasa tujadiliane na hawa ambao ni wawekezaji kuhakikisha kwamba madai yetu hasa ya kodi, jambo ambalo ni muhimu sana, lakini na mambo mengine yanazingatiwa na kwa faida ya Watanzania wote.
Naye Richard Williams amesema kampuni ya Barrick Gold Corporation imeyapokea madai ya Tanzania kwa mtazamo chanya na ipo tayari kujadiliana na kufikia makubaliano yenye maslahi kwa pande zote mbili.
To arrive here in Tanzania gives us great pleasure. As the delegation leader of Barrick Gold, as the chief officer of Barrick Gold, we brought a delegation a series of proposals to discuss Tanzanian government and people what we believe is a very exciting way forward for the company Acacia here in Tanzania.
Kuwasili kwetu nchini Tanzania ni furaha kubwa. Nikiwa kiongozi wa ujumbe wa Barrick Gold, mimi ni afisa mtendaji mkuu wa Barrick Gold. Tuna mapendekezo mahususi ya kujadiliana na serikali ya Tanzania na watu wake. Tunaamini yatakuwa mazungumzo yenye tija kwa kampuni ya Acacia hapa nchini.
Well, our chairman, as you know, who met His Excellency, your President, when he was here last time, talked about, as your President did, a win-win situation for both Tanzanian its government and the shareholders of Acacia.
Na mwenyekiti wetu walipokutana na Mheshimiwa Rais mwezi uliopita, alizungumza na rais kuhusu kunufaika kwa kila upande, yaani kwa serikali ya Tanzania na watu wake na kampuni ya Acacia kwa upande wake.
So we're very much looking forward to discussing this, and we think there's we've got a really good way forward.
Na kwa upande wetu Barrick tunathamini washirika wetu, wafanyakazi na jamii na serikali kama tunavyothamini dhahabu.
Again, one of the things that in Barrick gives us great pleasure is that we,
Inapotokea kwa mshirika au serikali au raia anayewajibika kwa nchi yake akaja Barrick na kusema kuwa kuna masuala ya kujadiliana, tunachukulia kwa umuhimu mkubwa.
I think when any government or any partner turns to, or any responsible citizen and says that we have some issues that we need to discuss, we take it very seriously.
Na sababu iliyotuleta hapa ni kwa kuwa suala hili ni muhimu na lazima tulipatie ufumbuzi.
And the reason we are here is because these issues are serious and because we think we need to find, we know we need to find a resolution to them.
Wiki iliyopita kampuni ya Barrick ilibainisha kuanza kwa mazungumzo hayo kuhusu usafirishaji wa mchanga wa madini, yaani makinikia, nje ya nchi yaliyopigwa marufuku baada ya Tanzania kubaini kuwepo kwa udanganyifu mkubwa wa kiasi cha madini halisi yaliyomo kwenye makinikia hayo.
Tayari taarifa njema hiyo, mazungumzo yameanza na kuliangalia hili hapa studio niko na Rugemeleza Nshala, yeye ni mwanasheria. Karibu sana hapa studio.
Asante.
Mazungumzo yameanza, Watanzania watarajie nini kutoka kwenye mazungumzo haya?
Cha msingi tu ni kwamba kama pande hizi mbili zinaweza zikajadiliana na kufikia makubaliano, basi kutakuwa na hali njema, kwa msingi kwamba kama yale masuala ambayo yametatiza kwamba uchimbaji wa madini unapokuwa na matatizo, kwamba yale makinikia yamekuwa yasafirishwi nje ya nchi, basi huenda hali ikabadilika kwa misingi ya kwamba kile kiwango cha pesa ambazo nchi yetu ilikuwa ipati, basi inaweza kupata. Cha msingi ni kwamba pande hizi mbili ni lazima zitakuwa zina hoja tofauti, kwamba serikali yetu inasema kwamba tunaibiwa, wale wanasema kwamba wao hawaibi. Kwa sasa hapa ni swala la ushahidi. Swala la ushahidi kuonyesha kwamba jinsi gani umekuwa unaniibia na jinsi gani mimi nakuwa sikuibii. Sasa hayo ni masuala ya msingi ambayo yanatakiwa yaweze kujadiliwa. Sasa inategemea sisi kama nchi tumejiandaaje katika mazungumzo hayo.
Hili la kuwepo kwa pande mbili ambazo zina mitazamo tofauti, mmetuibia hatujaiba, Huoni kama litaweza kuleta ugumu zaidi kwenye mazungumzo haya?
Ndio. Ndio. Uzuri ni kwamba kama watu mnafikia makubaliano ya kuanza kujadiliana, basi nadhani ni kwamba haya mambo, kwa kuwa mazungumzo haya ni kwa sehemu moja ni kwamba ni kama ya siri, kwamba mambo mengi yanayozungumzwa yanakuwa hayajawekwa hadharani moja kwa moja. Ni kwamba watu wanaangalia ushahidi gani ulionao, unaniibia kiasi gani, nisikuibie kiasi gani. Sasa mwisho wa siku kama mwekezaji au huyu mchukuaji anataka kuendelea kufanya ile kazi hapa, basi inabidi mtu pengine apige tambo moja nyuma na kuweza kusema kwamba pengine niko tayari kuachia kiwango fulani. Sasa sisi kama nchi ambayo tunasema mali ni ya kwetu, tunatakiwa kudai kupata kile ambacho tunastahili, na kwa kuwa bado sisi ndio wamiliki wa madini yale, tuna haki ya kuweza kuwadai hao watu watulipe kwa mujibu wa sheria zetu. Sasa mabadiliko ambayo yanaweza kutokea kama ushahidi wetu ni mzuri, ni kwamba tunatakiwa tulipwe kile kiwango ambacho tumeibiwa. Huenda na vile vile kutakuwa na adhabu kama unasema fine kwamba ulituibia kiasi hiki, basi unatakiwa tuweze tukuadhibu ulipe kiasi fulani. Uzuri ni kwamba kwa kuwa ni majadiliano haya, inakuwa ni kwamba hakuna au maana yake mtu haja kupeleka mahakamani kukudai hiyo faini kwa misingi hiyo. Ni kwamba faini hii sasa itakuwa inalipwa kwa misingi ya makubaliano kama ushahidi huo utakuwepo.
Hapo kwenye ushahidi, maana nimeona kama ushahidi huo utakuwepo, inaonyesha wazi kwamba huna hakika, una wasiwasi kidogo.
Ndio.
Kwa nini unakuwa na wasiwasi kwenye hili la ushahidi haswa?
Ndio. Swala ni kwamba tume zetu mbili ambazo ziliundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano zimetoa ushahidi wake kwamba umetuibia kiwango hiki. Wao wanasema sisi tumekuwa tunatoa kile ambacho tunasema ndicho ambacho tunakizalisha ndio hicho. So kwa hiyo kuna kuwa na takwimu mbili ambazo tofauti ambazo zinafanya nini, zinapingana. Sasa cha maana hapa ni swala la ushahidi. Sisi tunategemea kwamba kama ushahidi wetu ni mzuri, basi utaweza mwisho wa siku kufanya nini, kushinda ule wa kwao. Sasa kumekuwa na kama ile tume ya pili ya rais ilionyesha kwamba kumekuwa hata na makontena mengine ambayo yalikuwa yanapitishwa kinyume cha utaratibu au alikuwa hayasemwi. Huo ni ushahidi wa muhimu sana. Sasa cha maana gani, jinsi gani tunautumia katika kuhakikisha kwamba wale watu wanakiri makosa yao na kubali kuweza kutulipa. Sasa haya yote mimi ndio maana nakazania masuala ya ushahidi. Huo takwimu zetu ni sahihi kiasi gani na takwimu zao ni za uongo kiasi gani. Mwisho wa siku ndio maana ya kujadiliana. Majadiliano haya kama alivyosema waziri, anasema ni mchakato. Utakuwa na pengine awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, lakini nategemea sisi tunatupaje karata zetu.
Hili deni linaloelezwa hapa ni deni kubwa sana, bilioni 190 za Kimarekani, dola ya Kimarekani.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Barrick, kwa mtazamo wako watakubali kulipa deni kubwa kiasi hichi?
Ndio. Mwisho wa siku mimi najua kwamba watu hupenda kukutana katikati. Ndio maana nakazania ushahidi. Sasa kama kuna ushahidi ni kweli kwamba wametuibia kiwango hicho, hapo jua zile deni ambazo zinadaiwa kuna vile vile kuna penalty. Kwa hiyo kuna fine. Kwa hiyo huenda fine hiyo mtu akasema mimi nitakupunguzia kiasi fulani. Lakini kama hatuna ushahidi huo, huenda tutarudi nyuma. Unajua kuna hatari moja. Kama ushahidi wetu, kama zile takwimu zetu sio sahihi, maana yake kuna matatizo. Lakini kama ni sahihi, wao wana matatizo makubwa.
Kwa hiyo sisi tujiweke vizuri kwenye ushahidi hapa.
Lazima, ndio maana swala ni ushahidi. Swala ni mazungumzo haya lazima ujipange, uwe na ushahidi wa kutosha. Ukiwa na ushahidi wa kutosha kama nchi, una tatizo.
Na hatimaye maridhiano yatapatikana.
Maridhiano wao kama wanataka kuchimba, ndio maana wamekuja na ufahamu kwamba nguvu ya huyu mchukuaji upungua kadiri muda unafanya nini unapokwenda. Akishaanza kuzalisha, anadaiwa na benki, anadaiwa na nini, hana ile nguvu ambayo unafikiria kwa sababu ni kampuni kubwa kwamba na hiyo nguvu yake inapungua. Msemo wa kizungu wanasemaje? Ni kanuni mojawapo ya obsolescence bargain kwamba unapokuwa unamtafuta yeye aje kuanza kuchimba, anakuwa na nguvu zaidi, lakini akishaanza kuchimba na anadaiwa na benki za nje, nguvu yake inapungua sana. Sasa tuko katika mchakato.